Chief Kizenga hapa tunapiga stori za soka. Huyu ni shabiki wa Young Africans na umemwona mara nyingi sana katika mitandao ya kijamii akizungumza vitu vingi kuhusu klabu yake. Bwana, habari vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Amani imetawala.
Bwana, nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya, maana mwaka ndo unakatika hivyo. Kufika mpaka siku kama hizi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi pia niwatakie mashabiki wangu pamoja na Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya pia.
Sawa bwana Chief Kizenga, sasa hivi tuko katika msimu ambao tunasema ligi zimesimama, tuko kwenye AFCON. Mashabiki mmekuwa si mara nyingi sana kukutana kwa sababu mnakutanishwa viwanjani kwa mara nyingi, lakini pia tunaona hivi kwa hivi sasa mchezo wa hisani ndio ambao ulikuwa umetukutanisha. Wewe kama wewe sasa hivi tathmini yako kwanza ni ipi katika msimu vile ambavyo umeenda, lakini pia una ujumbe gani kwa mashabiki?
Cha kwanza kabisa kuelekea msimu huu wa sasa tuko mapumziko. Sisi kama mashabiki tuliamua kuanzisha umoja wa mashabiki wetu ambao ndio nguvu ya taifa hili. Unaitwa Tanzania Sports Influencers. Na ndio ile iliyopelekea mpaka ikapatikana mechi ya mashabiki dabi. Kwa hiyo mimi cha kuendelea kuwashauri mashabiki wa timu zetu Simba, Yanga, Azam, kikubwa tuendelee kuwa wamoja, kikubwa tuwe katika mfumo wa kuipambania timu yetu ya taifa. Sasa hivi tunakwenda kwenye timu yetu ya taifa, tunapaswa kuonyesha sasa hamasa sisi kama mashabiki, njia zetu ni zipi. Sisi kama Tanzania Sports Influencers, mechi zote unazoona za Taifa Stars huwaga tunaungana, tunakutana sehemu moja kwa ajili ya kuangalia mechi pamoja. Hii kwa nini tunafanya hivi? Pamoja utawakuta mashabiki wa Simba, Yanga, Azam. Manake tunamaanisha kwamba ujumbe huu tunautuma kwa Watanzania ni kwamba mpira sio uadui. Tupendane, tusibaguane. Haijalishi shabiki huyu ana jina, huyu hana jina. Tunawaunganisha pamoja, tunaangalia mpira kwa pamoja, kila mmoja anaruhusiwa kutoa maoni yake kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo mashabiki wote Tanzania hii, jamani, tuwe wamoja, tusibaguane, tupendane. Kwenye daraja hili tulilokuwepo sasa hivi imetokea tumepata nafasi na sisi kuwa na chama chetu ambacho hichi kinaitwa Tanzania Sports Influencers. Maana yake ni nini? Tumeunganishwa pamoja ili tuweze kuwa lugha moja. Mshabiki wa Simba usimchukie mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Yanga usimchukie mshabiki wa Simba, hata mshabiki wa Simba asimchukie shabiki wa Azam. Kwa hiyo sasa hivi tumerudisha zile zama za mababu zetu wa zamani. Kwa kipindi cha miaka hii ya sasa hivi ulikuwa huna uwezo wa kutoka hapa kwenda kuoa familia ya Simba au familia ya Yanga. Lakini sasa hivi tumeunganisha udugu, tumekuwa familia. Mimi ninaweza kutoka hapa nikaenda kuoa familia ya Simba na mtu yote asiulize, mtu yote asiniulize imekuwaje mpaka nimeenda kwenye familia ile. Yatokana na nini? Tumetengeneza umoja ambao utatufanya tuwe ndugu sisi sote mpaka sasa hivi. Kikubwa tupendane, tusibaguane.
Sawa, lakini umeongea kikubwa sana hapo, umeweka pande zote mbili, upande wa Young Africans, Simba Sports Club. Kinachoonekana kwa sasa upande wa Yanga kama kunataka kugawanyika hivi, umoja kama unataka kuondoka hivi, inakuwaje tena sasa ikiwa mnahubiri katika umoja?
Hiyo issue mpaka unaona imefikia kwenye hatua hiyo, hapa katikati hapa kuna scenario zilijitokeza ambazo zilikuwa hazina afya. Kwa hiyo mimi kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans nachoweza kuambia na endelea kukemea haya mambo. Unapokuwa umefanyiwa kitu ukipenda, kimetokea jambo hakikufurahisha, si vizuri kuja kwenye media na kuanza kuzungumza vitu kama hivi. Tunachopaswa kufanya sisi wanachama na mashabiki, pale klabu yetu ya Yanga tuna idara yetu ya wanachama. Ina maana kuna mkurugenzi wetu anaitwa Ibrahim Samuel, yeye kazi yake ni kusikiliza kila aina ya shida za wanachama, za mashabiki zote. Unaona kuna mahala umefanyiwa ndivyo sivyo, kuna wazee wetu pale wa klabu pia ni wapo ambao wanaangalia ushauri jinsi ya kufanya jambo linakwenda katika mfumo. Kwa hiyo scenario iliyojitokeza na wasii sana wadogo zangu, kaka zangu, hizi mambo sasa hivi umekosewa na mtu au kitu kimetokea, tuache taaruki za kwenda kwenye media na kuanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Si vizuri vita kuziweka hadharani kama hivi, maana yake tunampa mwanya adui ambao sasa hivi timu yetu imekuwa imeungana, haina chokochoko yoyote. Tukiruhusu mambo haya tunafanya jasusi mwingine aje kuhamia upande wetu baada ya sisi kutuma jasusi upande wa Simba Sports. Kwa hiyo nawashauri sana hizi mambo zisitokee, iwe mwanzo na mwisho. Umekosewa, kuna idara maalum ambayo inashughulika na hayo mambo. Muone Ibrahim Samuel, mambo yanakwisha kabisa.
Bwana, kuna mashabiki wa Simba kwa maana swala kama limetokea wameanza kufurahi, wanaanza kusema albadili zetu zimeanza kujibu bwana.
Na hili bwana ndio furaha yao. Unajua Simba, nachoweza kuambia kitu kimoja. Nyinyi bwana msijisaulishe. Albadili yenu mlioifanya Yaani sasa hivi ndo nimeanza kuelewa Yanga ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Kitu kidogo tu cha mashabiki kimeweza kuteka headline Tanzania nzima. Kwa maana yake ni nini? Maana yake sisi ndo mashabiki bora kuliko mashabiki wowote. Msijisaulishe ndugu zetu. Nyinyi mna mateso makali. Mnaongea na sisi ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania, ni mabingwa mara 31 na tunakwenda kwa mabingwa kwa mara 32. Kwa hiyo ninachowaambia ni kitu kimoja. Haya yanayoendelea Yanga kwenu isiwe kama ndo mnachekelea. Tunachowaambia ni kitu kimoja. Sisi hatuna magomvi yoyote, sisi ni kitu kimoja. Sasa tumeungana na hutokaa msikie chochote. Kwa hiyo mwanya wenu mlioupitisha ambao shida yenu mtupige shoti, mmefeli. Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja na hatutogombana milele na milele.
Na wanasema kwamba kupitia hili na ndio maana walipata tuzo ya mashabiki bora hata kule CAF.
Sasa kama wamepata tuzo ya mashabiki bora kule CAF, ni kipindi kile ambacho yuko Barbara Gonzalez. Kwa hiyo tuzo kama zile ni tuzo ambazo zimewekwa kwa niaba ya kuwafurahisha watu. Kama mashabiki bora, mbona walifungiwa mashabiki wasiingie uwanjani hapa kwa fujo ambazo walizifanya? Mashabiki bora kazi kungoa viti ambavyo mnajua hivi baadaye vitatusaidia. Wale mpaka leo wametia hasara mpaka viongozi wao. Marehemu Rais Magufuli aliwaamuru viongozi wa Simba walipe viti vilivyong'olewa na mashabiki. Kwa hiyo tunachoweza kuwaambia nyinyi hamtoweza kuwa mashabiki bora sasa hivi abadani asilani. Sisi viwanjani tuko vizuri. Kwanza hautokaa usikie hata siku moja mshabiki wa Yanga anampiga mshabiki wa Simba. Lakini Simba tuna ushahidi wa video, mshawafanyia fujo watu wengi, mshatupigia watu wetu wengi na hatujawahi hata siku moja kuwalipia kisasi. Kwa hiyo sisi ni mashabiki ambao tuna maono, tuna akili na tunawaza mbali. Hatukurupuki kama nyinyi. Nyinyi mawazo yenu ni kama kuku, unafukuzwa pale usiingie, baadaye unarudi. Kwa hiyo nyinyi kukaa kuwa wamoja ni ngumu. Umoja utabakia kuwa Yanga tu. Hizi ambazo zinazoendelea hapa hamtokaa mzisikie tena. Sisi ni wasikivu, sisi ni waelewa. Ukimwambia mtu usifanye hivi, hafanyi. Lakini leo ukimfuata Kisugu, mwambie usivae jezi ya Simba, anavaa. Kesho ukimwambia yule bwana usije pale, anaendelea. Kwa hiyo tunachowaambia ni kitu kimoja. Sisi ni watu ambao tunajitambua na tutaendelea kuwa juu zaidi yenu nyinyi. Sisi tuna weledi mkubwa sana. Mashabiki wengi wa Yanga wana elimu ya dunia, wana elimu ambayo vile vile ya darasani pia. Kuna watu wana madigrii yao huku, kuna watu wana kila aina ya mazingira. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunajitambua na tunajielewa. Kwa hili mmefeli, tutaendelea kuwaburuza kila engo. Kuanzia kwa mashabiki, viongozi bora, sisi tutabakia kuwa juu tu.
Sawa sawa, lakini mashabiki wa Simba wanachokisema kwamba nyie timu yenu inafanya vizuri ndio maana mnaonekana mna umoja. Jambo kama hili dogo tu limetokea limeanza kuwasambaratisha. Je, timu ingekuwa inafanya vibaya ingekuwa vita pasingekalika?
Hapana, tena katika kitu ambacho Yanga tunajisifu sisi mashabiki. Timu ikifanya vibaya, sisi sio watu wa kukaa kuanza kugombana. Sawa? Hili ambalo limejitokeza liko nje na mazingira ya utimu. Hili ni mambo binafsi baina ya mtu na mtu. Halihusiani na klabu ya Yanga. Wanatakiwa walielewe hilo. Sisi ni watu ambao tunajitambua, sisi ni watu ambao tunajielewa. Kwa hiyo kuhusu jambo hilo waondoe kabisa hofu. Sisi timu yetu ikifungwa tunakuwa pamoja, ikishinda tunakuwa pamoja, na hata tukitoa sare tunakuwa pamoja. Sisi sio watu wa miemko, hatuna hizo mambo kabisa. Wasahau hilo swala na wamefeli, sisi ni wamoja.
Ikitokea miaka 4 ndo mnakosa ubingwa kama wao.
Tulikaa mbona miaka hiyo 4 kakaangu? Tena tulikuwa tuna hali mbaya kabisa, tena tulikuwa matonya ambao wanaojulikana. Tunapita na makapu kuombaomba msaada ili wachezaji wetu wapate japo maji ya kunywa. Inafikia hatua mimi mwenyewe kama nina uwezo wa kucheza wachezaji wangu wawili na kuanza kuwanunulia chakula na kuwalipia. Kwa hiyo tumepitia zana ngumu kuliko wao wanazozipitia. Sisi tumepitia vita moja nzito ya uchumi. Ukitaka vita moja mbaya katika nchi ya Tanzania sasa hivi au duniani, vita ya uchumi ya kwenye klabu za mpira ndizo ambazo zinakwenda kuangusha klabu nyingi. Lakini sisi kama Yanga tumepitia vita ngumu ya uchumi, lakini tumeweza kuwa pamoja na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwenye hili ni watoe hofu, sisi wana Yanga ni wamoja tu.
Sawa sawa. Maana watu wanarushiana sana maneno katika mitandao ya kijamii huko bwana. Lipi neno lako la mwisho la kuwaambia hao ambao wanarushiana maneno, mara huyu fulani ndo mbaya, fulani iko hivi? Lakini pia kuna watu wanaweza kama tazama interview wakawa sasa hivi wana review interview ya nyuma. Kuna interview ambayo kufanya waka trend sana. Bwana leo anahimiza umoja, ikiwa siku ya nyuma kampasua mtu fulani. Nini kimemtokea ndugu yetu?
Mimi bwana nachoweza kuwaambia Wanayanga ni watu wa hekima, ni watu wasikivu, ni watu waelewa. Sisi tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombee fito? Kikubwa sisi ni kuungana, kuwa kitu kimoja, tuendelee kuipambania klabu yetu. Mwezi Januari tuna mechi ngumu sana zile National Al Ahly. Tunapaswa sisi mashabiki ambao tuna influence mbele ya Watanzania, mbele ya watu katika hii dunia, tunatakiwa tuwe kitu kimoja pamoja na mashabiki wengine, lengo na mazumuni tukahanikize pale kwenye uwanja wetu wa Amani ambao tunaita Guantanamo. Lengo kuu sisi tuna nafasi yetu kubwa sana katika huu mpira. Kwa hiyo wachezaji wa 12 tukiwa hatuwezi kuongea lugha moja, hatuwezi kufanikiwa. Nachoweza kuwaambia tupendane na himiza umoja, tusibaguane, tusiangalie huyu ana jina, huyu hana jina. Tuheshimiane wakubwa kwa watoto. Tukiweza kuweka nidhamu kwa kila mmoja wetu, niwahakikishieni sisi tutaendelea kuwa imara na tutaendelea kuwa mashabiki bora kuliko mashabiki wote duniani. Kwanza hatuna sifa mbaya, hatujawahi kugombana viwanjani, hatujawahi kumpiga mtu yoyote na hatuna sifa yoyote mbaya. Kwa hiyo hii mihemko ya mtu na mtu isitutenganishe. Kikubwa sisi tuungane, tuwe kitu kimoja. Kama kuna mahala Bwana Nasoro alimkosea Chief Kizenga, anatakiwa mara moja, yeye ni mtoto wa Kiislamu au ni mtoto wa Kikristo, katika vitabu vya Mwenyezi Mungu tunasema tusameheane. Kuna mahala mtu kakuuzi, amekukera, kikubwa tuendelee kusameheana. Kwa hiyo naomba tuwe wamoja ili tuweze kuisongesha klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga kwanza, mtu baadaye.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.